Mambo vipi mtazamaji wa Travel TV? Leo ni Jumatatu yenye mambo mengi sana katika viwanja vya kimichezo. Tuanzie kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo inatajwa kwamba kocha wake Fadlu Davids ameondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo zile za kiuongozi, lakini pia kupata maslahi bora kwenye timu nyingine. Kocha Fadlu alisafiri na timu mpaka kule nchini Botswana na kusimamia mchezo ambao alishinda goli 1-0 dhidi ya Gaborone United katika mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini sasa inatajwa kwamba klabu imerejea na kocha hajarejea pamoja na wasaidizi wake wote kwa sababu ambazo inaelezwa kwamba yeye kocha amepata marisho mapya kwingine tofauti na Tanzania, na inaelezwa klabu ya Raja Casablanca ambayo kabla ya kuja Simba alikuwa kocha msaidizi imeamua rasmi kumchukua na kuwa kocha wake mkuu, huku pia wasaidizi wake wote wakiungana naye kwenda kumsaidia kwenye kazi hiyo. Sambamba na hilo, pia sababu nyingine inatajwa kwamba kocha Fadlu ameamua kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba kutokana na sababu za kiuongozi ambazo kuna baadhi ya mambo ambayo yamefanyika yeye binafsi hakuridhishwa nayo, hasa kwenye mchakato wa kufanya usajili na kuandaa timu kuelekea katika msimu mpya wa 2025 2026. Sasa mjadala mkubwa zaidi umeibuka nchini Tanzania kwamba endapo Simba wanaachana rasmi na kocha Fadlu, wataenda kwenye msimu huu wakiwa na timu ya aina gani na nani ambaye haswa watampata kama kocha ambaye atakwenda kuisimamia timu hiyo kwenye wakati ambako wanahitaji kupata mafanikio zaidi ikiwemo kurejesha utawala wao kwenye soka la Tanzania, haswa kwenye mataji ya ligi pamoja na mataji mengine ndani ya Tanzania. Ikumbukwe karibuni hapa walipoteza mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao Yanga ambao walitwaa ubingwa huo baada ya kushinda goli 1-0. Na kama kocha ameondoka, na namna gani wataweza kuirejesha timu ambayo itakuwa na ushindani mbele ya Yanga, lakini pia Azam na Singida ambazo zinaonekana kuwa zimejitayarisha bora zaidi katika msimu huu mpya wa kimashindano. Lakini swali la msingi zaidi ni kwamba je, ni nani ambaye atakuwa na timu kwa mpito kuisimamia katika mchezo wa marejeano dhidi ya Gaborone United wa tarehe 28 ya mwezi huu wa 9, lakini pia mechi za ligi ambazo zinaanza rasmi katika wiki hii ama katikati ya wiki hii kwa kikosi cha soka cha Simba Sports Club. Wako makocha wengi ambao wanatajwa kwamba hawana kazi na pengine Simba wanaweza kupata. Jose Riveiro, raia wa Hispania ambaye alikuwa Orlando kisha akaenda Al Ahly na akatimuliwa hivi karibuni, lakini pia Nasreddine Nabi ambaye ameachana rasmi na Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Wengine pia wanasema kwamba huenda Singida, kwa sababu ni watu wa huruma, wanaweza kuwahurumia na kuwapatia Miguel Gamondi ambaye sasa ameonekana kuitengeneza Singida bora sana ambayo inacheza mpira wa kuvutia mwanzoni tu mwa msimu wa mashindano. Unafikiri ni kocha gani ambaye anastahili kwenda kukaa kwenye nafasi ya Fadlu Davids na kuifanya Simba kurejea kwenye makali yake na ubora ambao imezoeleka nao katika miaka mingi katika soka la Tanzania, lakini kwenda kuvunja utawala wa Yanga ambao wameweka himaya katika miaka 4 mfululizo ya mashindano ya ndani ya Tanzania? Tuandikie maoni yako. Hii ni Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa. Asante kwa kutufuatilia. Hakikisha una subscribe, una like na kushare.